Na huyo rais anasimama anasema kifo ni kifo. Hii ndio serikali ambao hawa wasanii waliamua kusapoti. Serikali ambayo iliamua haitaki uchaguzi wa haki. Hawa wasanii walikuwa kwenye stage za kampeni huku wakiona Tundu Lissu kapewa kesi ya kunyongwa, yuko jela. Walishuhudia uonevu wote unaofanyika. Kwa hiyo Majizo asiongelee kwamba wale walienda kutafuta hela. Walienda kutafuta hela at the expense of their fans. Eh? Fans wao wakiongea chochote wanatakwa na hii serikali. Alafu wao waenda kutafuta hela kwenye hiyo serikali. Sasa waendelee kula kwenye hiyo serikali, kwa sababu wale ndio wanaowaona wanawafaa. So Majizo asiongelee as if hii ilikuwa ni kitu normal kilichofanyika pale. It was not normal. Ufisadi uliofanyika mkubwa vile uliofanyika, wananchi hawana hata maji ya kunywa. Kina Mange tunaongea, wasanii wanafanya video, wanasema tuache wivu, acheni wivu. Eh? Kununua ma Rolls Royce viongozi sio. Please Majizo, shut up. Alafu kingine, wa Tanzania inabidi muelewe why Majizo kaja kuwaombea hawa msamaha. Majizo hawaombei hawa msamaha peke yao. Majizo hawaombei msamaha wasanii tu, anajiombea na yeye. Majizo yupo kwenye entertainment industry. Bila wasanii hakuna entertainment industry. So yeye mwenyewe pale anawaombea wale, muwasamee wale, ili na yeye ale. Hakuna sasa hivi, hakuna redio, hakutokuwa na TV, hakutokuwa nini bila hawa wasanii. Ndio maana kina Majizo msishangae hata wiki ijayo akatoka mpaka kusaga kusema wasamehewe, because na wao wanatafuta kula. Na huyu Majizo is the wrong person to even come here and talk. Yeye mwenyewe alikuwa anaunga mkono wauaji, so hatumshangai kufanya anachofanya. Watanzania, mkiwarudisha hawa wasanii, Samia ameshinda hii mechi, kina Kikwete wameshinda hii mechi. Msirudi, tumefika pazuri, we have to keep fighting, tusirudi nyuma. Na sababu kubwa tuliweza kufika hapa tulipofika ni kwa sababu tuliwapotezea wasanii na upumbavu wao. So msikubali kurudi, msikubali kufanywa wajinga na hizi peji za kipumbavu, kina Karima Stories, kina nani. Nimeona leo, oh, mimi niwe mwenyekiti wenu. Yani sasa hivi.